Karibu tena mpenzi mtazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea katika hichi kituo chetu cha Kenyan Media, na asante kwa kuaminia kwenye hichi kituo kwa kukupea taarifa za siasa ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya. Let me tell you, Rigathi Gachagua, the DCP party leader, anafanya viongozi wa mlima wale ambao wako kwa serikali kuwa mawazimu. Nimekuwa nikizungumza na marafiki zangu kutoka mlimani, wananiambia bwana Ezra, hichi chama cha Ndindi Nyoro hakijulikani, hakijulikani kabisa. Ndindi Nyoro is considered as a mole of William Ruto. Hao ni marafiki zangu wananiambia, sio mimi, marafiki zangu kutoka mlima wananieleza kwamba bwana Ezra, Rigathi Gachagua has managed to take over the mountain, and the mountain right now as we speak is slippery to Kenya Kwanza leaders. You cannot believe this. Betty Maina, a very powerful UDA politician from Mount Kenya, sasa hivi anasifu Rigathi Gachagua. Betty Maina amekuwa akimtusi Rigathi Gachagua. Hatujui iwapo akaunti yake imekuwa hacked au nini, but anamsifu Rigathi Gachagua na kusema kwamba Ndindi Nyoro anatumika na serikali. She is exposing that Ndindi Nyoro anatumika na serikali. I'm telling you, the Mount Kenya, Kenya Kwanza leaders are going crazy. Rigathi Gachagua has managed to take over Mount Kenya. Hebu tusikilize kile ambacho Betty Maina anasema. Anasema hivi, amezungumza haya masaa 3 ambayo yamepita. Truth be told, Ndindi Nyoro through some friends began fighting Rigathi Gachagua and saying he was unfit to hold the office of deputy president in 2027. That is when Rigathi Gachagua put up a strong defense, and by doing so, he fought the same government he was serving. And that brought him into the current ditch of impeachment. Betty Maina si mwanasiasa wa hivi hivi, ni mtu ambaye yuko connected na William Ruto. Sasa ameanza kufichua baada ya kuona kwamba Murang'a imeenda DCP. Ameanza kutuambia Ndindi Nyoro pamoja na marafiki zake walianza kumpiga Rigathi Gachagua vita na kusema kwamba hapaswi kushikilia cheo cha unaibu rais mwaka 2027, kipindi ambapo Riggy G alikuwa madarakani. Wanaeleza kwamba hapo ndipo Gachagua alipogundua plani hiyo, naye akaleta defense yake ambayo inamtetea mpaka akaanza kupiga William Ruto vita, akaondolewa madarakani through impeachment. When Rigathi was being impeached, Ndindi Nyoro didn't caution anybody. He just kept quiet because he was okay with any outcome. He didn't even resign in protest when brother Rigathi Gachagua was impeached. He comfortably went on to serve as the chairman of the budget committee until he was removed because leaders were uncomfortable with his indecisiveness in major political decisions. Betty Maina akaendelea kusema kwamba Kipindi ambapo Rigathi Gachagua alipokuwa anaondolewa madarakani through impeachment, Ndindi Nyoro hakukataza yeyote asisaini au kupigia mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua kura ya no. Alinyamaza kwa sababu alikuwa ameridhika na Rigathi Gachagua kuondoka madarakani. Ni Betty Maina anasema baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa madarakani, Betty Maina anasema kwamba Ndindi Nyoro mwenye anaita Rigathi Gachagua sasa hivi eti kwamba ni brother yake mkubwa, hakujiuzulu kutoka kwa wadhifa ambao alikuwa anashikilia kama mwenyekiti wa pesa, chairman of money committee pale bungeni. Aliendelea kuhudumu mpaka alipoondolewa kutoka kwa hicho cheo, kwa sababu serikali haikukuwa inaridhika naye, kwa sababu alikuwa amekataa kusimama na serikali. Betty Maina akaendelea kusema hivi, give the devil his dues, eti pea shetani maua yake. Rigathi has done a lot to consolidate the mountain block, to build a party and build a brand. Ndindi is being an hypocrite. If he is a genuine, why not join his so-called big brother and help strengthen the party? A very nice question. Amesema hivi, Gachagua amefanya kazi nzuri ya kuleta mlima pamoja, na mlima sasa hivi iko chini ya DCP. Amejenga chama cha DCP na ameweza kuunda brand ya DCP imeheshimika. Amesema hivi, Ndindi Nyoro ni hypocrite, ni msaliti. Kama yeye ni mkweli genuine, angejiunga na Rigathi Gachagua ambaye sasa hivi anaita kwamba ni ndugu yake mkubwa, ili wajenge chama hicho cha DCP. Ni Betty Maina amesema hivyo, na akaendelea kusema hivi, if His Excellency William Ruto, Rigathi Gachagua and himself Ndindi Nyoro survived together in UDA party, then what is so hard about him joining DCP, where the Murang'a County Governor and the majority of MPs and MCAs from Murang'a are? Swali zuri. Ndio nimekuambia kwamba hivi Betty Maina amekubali kwamba Rigathi Gachagua amechukua mlima yote. Amekubali kwamba hata yeye huenda 2027 iwapo anaendelea kusalia UDA akaenda nyumbani. Betty Maina akasema hivi, kama iwapo William Ruto, Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro walihudumu na wakaelewana ndani ya UDA kipindi hicho hapo nyuma, mbona Ndindi Nyoro asijoin DCP sasa hivi, mahala ambapo gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata yupo, mahala ambapo sikiliza, amesema kwamba majority of MPs from Murang'a and MCAs, yaani mahala ambapo wabunge wengi kutoka Murang'a na wawakilishi wadi wengi wako ndani. Akaendelea kusema hivi, it is better to have an open enemy than a fake friend. Ndindi should stop the political hypocrisy. Even God hates hypocrisy. He is simping, trying to call Rigathi Gachagua a big brother just to get a through pass to market his party and cause the division he deserves. All the opposition leaders in Eastern are united and under one umbrella called Wiper. The Luhyas are trying to build their own. Why come with a mean umbrella? Is this Betty Maina bana? Kwa sababu huu ukurasa wake, huu ni ukurasa wake mpenzi mtazamaji, ambao uko verified. Au Betty Maina ameruka William Ruto? Au Betty Maina anatafuta njia ya kuingia kwa Gachagua baada ya kutusi Rigathi Gachagua kwa muda mrefu? Anyway, politics is dynamics. It can change. But Betty Maina anamalizia kusema hivi, ni heri uwe na adui Kuliko kukua na rafiki ambaye ni feki, mwenye mnaongea na yeye anatoka kwenda huko anakusaliti, anakuongea. Kumaanisha Ndindi Nyoro is not a true friend to Rigathi Gachagua. He is being used. Sikiliza hapo. Akaelezea kwamba Ndindi Nyoro ni lazima awache umalaya wa siasa, political hypocrisy. Umalaya wa siasa. Kujificha, kujificha, jificha. Hata Mungu anachukia hicho kitu. Anaeleza kwamba Ndindi Nyoro anajaribu kupembeleza ili anajaribu kupembeleza, simping, kupembeleza, na anajaribu kumuita Rigathi Gachagua kwamba yeye ni ndugu yake mkubwa ili kupata njia ya kupenya mlima na kuuza chama chake. Sijui kinaitwa aje. Na akaeleza vizuri, na hata yeye amekubali hili kwamba viongozi wote wa opposition kutoka Ukambani wako chini ya Wiper. Waluhya sasa hivi wanajenga chama chao kupitia kwa Sifuna. Ni kwa nini Ndindi Nyoro anakuja na chama ambacho ni cha usaliti sasa hivi, wana Mlima Kenya? I think it is now crystal clear that politics is dynamics. Hapa Madam Betty Maina ameamua kusema ukweli kwamba mambo ni magumu kwa hii serikali ya William Ruto, na ameamua kusema kwamba Ndindi Nyoro anatumika. Hii ni njia moja ya kuexpose kwamba Ndindi Nyoro anatumika. Ni kipi ambacho kimeweza kufanya Betty Maina anarukaruka hivi? Hakuna mtu mwenye anapenda bwana kupoteza kiti chake. Trust me, do not be shocked in 2027 to find Kimani Ichung'wah in DCP. Do not be shocked in 2027 to find Betty Maina husband Eric Wamumbi in DCP. Don't be shocked. Politics is all about interest and the politics is dynamics. Hawa viongozi wa mlima wakiona wakiingia DCP ndio watachaguliwa, wanaweza wakapea Rigathi Gachagua pesa. Politics is all about interest. May God bless you. Sijui unaweza ukaambia nini Betty Maina kwa kuandika ujumbe kama huu.